Hello, mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Congo? Eh? Karibu kwenye 360 za ucheshi, wananiita Mr. Calculator. Leo nimewaletea vitu vingi ambavyo vitakufurahisha, vitafanya siku yako itakuwa bora. Kabla tujaendelea kabisa, usisahau kusubscribe hapo chini, kucomment pia na kulike. Twende kwenye 360 za ucheshi. Leo tuko na nani? Bana, leo kuna huyu ndugu yetu hapa, huyu anaitwa Ayubu. Kama unavyofahamu wakina Ayubu ni watu fulani kwenye Biblia hiyo wameongelewa vizuri na ni watu wenye moyo wa ushupavu, waliovumilia shida nyingi. Lakini huyu Ayubu wetu huyu matatizo anajitakia. Tumuone kwanza Ayubu alichokifanya.
Kwa mfano wewe Ayubu, hebu nyosha mkono Ayubu. Wewe ushapata msamaha wa rais, leo umerudia tena magereza. Kweli? Unapewa tena rais anapata msamaha mwingine, unarudia tena. Wewe Ayubu, kweli Ayubu, msamaha wa tatu huu, si ndio? Msamaha wa tatu unarudia tu. Tumpeleke Kitai akalime.
Ayubu amekuwa mfungwa wa kwanza.
Ishia. Huyu Ayubu alifungwa miezi 6. Akapewa msamaha rais wa kwanza. Akapiga tukio tena. Huyu Ayubu wetu akapiga tukio tena, akaachiliwa. Mama Samia anamwonea huruma tu, anamwachia Ayubu. Kapiga tukio lingine nje, karudishwa ndani. Huu wa tatu Ayubu ana hata siku 2 nje, amerudi ndani. Ngoja kwanza. Angalia, kwanza Ayubu yuko kama anataka kucheka yani. Ukimwangalia Ayubu kama anataka amcheke huyu, sijui ni mkuu wa wilaya huyu kiongozi. Hadi mwandishi wa habari kwanza ukiangalia hapa, mwandishi wa habari anamwangalia Ayubu yeye anatamani kulia, yani mkuu wa gereza naye yani.
Kwa mfano wewe Ayubu, hebu nyosha mkono Ayubu. Wewe ushapata msamaha wa rais, leo umerudia tena magereza.
Kwanza huyu mheshimiwa hadi amechoka, ameita Ayubu mara nyingi, yani kama sauti ya Mungu. Mungu wake. Unakuta hadi malaika mbinguni anasema huyu sio Ayubu. Mbadilisheni jina. Yule Ayubu aliweza kuvumilia matatizo, aliumwa mapunye. Huyu ndugu yetu matatizo anayapata. We just imagine mtu umetoka jela, hauna hata siku 2 umepiga tukio lingine.
Si ndio? Msamaha wa tatu narudia tu. Tumpeleke Kitai akalime.
Ayubu
Mama ameshindwa tu kuongea kitu kimoja. Anasema tumpeleke tu akalime. Hii ilikuwa kura ya rais. Ilikuwa kura ya rais. Rais amemwonea huruma mara 3 mfululizo. Hii ilikuwa mitano tena hii.
Kwanza kutimiza ahadi hiyo baada ya kuingia sokoni na kuiba kisha kurudishwa gerezani kwa mara nyingine tena.
Ameweza siku ile ya pili
Niambieni wewe. Ayubu akaona ni hamna sehemu nyingine ambayo atadakwa kirahisi kama sokoni. Akaona ni, nikienda kuvunja hapana. Yaani kuvunja hawatanidaka chapo. Mimi naenda sokoni pale. Sokoni. Sasa uzuri tena, yaani Ayubu anaonekana ni mtu wa watu kwanza. Yaani bado Mungu anampenda. Yaani sokoni na bado sura yake inaonekana kabisa, yaani haijaumizwa, hajapigwa. Wanamjua. Ambaye wewe twende tu nyumbani. Ila hata hivyo lakini au kute Ayubu aliona bana huku sina mishe, afu kutafuta geto tena itakuwa kazi. Kule ana wanae, ana geto lake fresh, ashazoea. Hebu wewe niambie, wewe ungekuwa Ayubu wewe ungeweza kweli hiki kitu? Yaani umekaa.
Ameweza siku ile ya pili kuiba vitu sokoni na hatimaye kukamatwa.
Na kupelekwa mahakamani, na yeye mwenyewe akakiri kosa hilo na amefungwa miezi 6, yuko gerezani kwa sasa.
Kwa kituo mwenyewe anasikitika, kweli amekamatwa. Yaani siku ya pili kaenda zake sokoni. Mimi nisingeweza ndugu yangu, nisingeweza. Yaani kuna watu wanatamani huu msamaha wa rais, pengine waone huruma na wenyewe waingie uraiani wa maisha yao, ila kuna watu bana wao maisha yao washazoea. Kiukweli mheshimiwa, kama utaangalia yani hawa kina Ayubu unawatafutia tu ka apartment kao huko ndani wasitokage tu. Hata majaji, jaji sijui jaji atakuwa alicheka kiasi gani, labda ukute ni tofauti, ila kama jaji anayemjua Ayubu asingempa miezi 6. Ayubu mzoefu na anaonekana ameshaanza kuzeeka yani. Yaani udogo wake amekulia huko. Ukute hana familia, yani hana hata watoto. Ndio maana ana uchungu.
Swali la wengi hapa ambalo pia nimeweza kumuuliza mkuu wa magereza mkoani Ruvuma bila kupata majibu yoyote ni je, maisha ya gerezani yamekuwa mazuri kiasi cha wafungwa kung'ang'ania kurudi gerezani?
Kweli ni sikio la kufa halisikii. Narudia kibao hii clip kwa sababu huwa inanifurahisha. Yaani nikikaa hivi nikiangalia, ukimwangalia na Ayubu hata wewe.